Hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ni kutokana na matumizi mabaya ya madaraka ambayo yamekuwa ikitumika na baadhi ya watumishi wetu, ubadhirifu, uhujumu uchumi, na kwa kweli nyinyi wote ni mashahidi, ukwepaji wa kodi uliokithiri. Sasa lakini la hivi karibuni ni wale ambao wamehusishwa na kashfa moja ambayo moja wa ndugu wa karibu kwa maana ya mkwe wake Edward Lowassa ameweza kufikishwa mahakamani. Sasa hili hatuwezi kuzungumza, tuliacha mahakama ifanye uamuzi wake. Hatuna hakika kama hilo ndilo lililomsukuma zaidi kuja hadharani sasa, akifikiri kwamba serikali inachukua hatua kali zaidi dhidi ya wale ambao wanahusika. Sasa haya ni vizuri tukavumilia. Kama tunapambana na mafisadi, tusiangalie huyu anatoka chama kipi. Kama ni wa itikadi, ni mwana CCM, lakini fisadi lazima achukuliwe hatua. Kama yupo Chadema ni vizuri achukuliwe hatua, na wote tuunge mkono jitihada hizi za serikali ya awamu ya Dr. John Pombe Magufuli ili nchi yetu iweze kuwa salama na fedha zitumike kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya Watanzania kwa ujumla wao. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaendelea kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuhakikisha kwamba majipu haya yanaendelea kupasuliwa, lakini pia watumishi wasiokuwa na sifa wanachukuliwa hatua. Mtu yeyote ambaye kiongozi wa mwanasiasa anayemkosoa rais katika hili lazima tumtizame mara mbili, maana anaweza kuwa na lake jambo. Pengine yeye anaendelea kuona kwamba upasuaji huo wa majipu, uzibaji wa mianya hii, labda anaweza kugusa maslahi ya biashara zao na ya marafiki zao. Hili jambo ni vizuri tukavumilia ili tuiache nchi yetu iweze kusonga mbele. Dunia imetupongeza, Watanzania wamempongeza, CCM inampongeza Magufuli, na watenda haki wote, wapenda haki wote wataendelea kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli.